Bwana.
Bwana ndo hapa. Bwana ndugu yangu hapo umefika. Wala shaka hakuna, hapo umefika, hapo ndo kwa bibi Shubwele. Mimi ndugu yako mjumbe nakwambia.
Mjumbe. Unajua vitu vingine mnavyoniita mimi hata siwaelewi. Eh? Kama hivi vuta nkuvute, vuta nkuvute. Mpangaji ndio huyu kweli? Mpaka moyo unanicheza. Huyo mpangaji huyu. Sasa kanitia ugonjwa wa pressure. Mpangaji gani kama huyu? Kwanza nikwambie. Nyumba nishamaliza kupangisha. Kilikuwa hichi hapa na hichi hapa, shapata wapangaji. Kweli ni kama nilikuwa nataka wapangaji kipindi hicho. Lakini hata siwezi kumpangisha mtu kama huyu. Mjumbe. Sura picha yake ishagoma. Wewe unataka tena iweje? Unataka unitiririse mwendani chumba changu mwenyewe nikionee somo?
Bishubwele. Juzi tu juzi umekuja nyumbani, unahitaji mtu, unataka mpangaji. Ukaja ukanipa go ahead, nikakwambia wala shaka hakuna, hapo lilo dili limefika. Umeona bwana, na mtu kweli akaja, mimi niko nata. Huyu bwana kwa ndugu wake, ngoja nimpeleke rafiki yangu Bishubwele. Ili dili la hela. Nakuleta leo nakataa. Ah, Bishubwele bwana unanichanganya bwana.
Oya wewe. Mbona unaletea mapicha picha? Yaani naona kabisa ni mnanicholesha yani. Oya mnaletea utaila eh? Mimi nitawaletea uchizi sasa hivi, nitawaletea uchizi, nitakunya hapa minzi tim tim.
Ah baba, sasa wewe tena huko tena unafika wapi? Mimi nimekwambia hapo umefika, wala shaka hakuna. Yaani ondoa shaka, hapo umefika, hapo ndo kwa Bishubwele. Sasa Bishubwele, mimi bwana sina maongezi mengi.
Wewe baba, baba, tafadhali. Kwanza usilete kibesi aliyokuwa nyumbani kwangu. Kumbe baba oje?
Oya bi mkubwa. Bi mkubwa. Wewe si ndo mamjengo? Vyumba vipo hamna?
Vimeisha.
Hamna vyumba. Oya mjumbe. Wenzetu.
We mama, we mama.
Yo, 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 yo.
Kwani hapo kuna nini?
Sio huyu hata atakaja kupanga mundani. Sio tuna vyumba humu.
Hey, huyu mimi namjua mama.
Na mwenyewe mwanangu umeona eh? Kama huyu hafai, huyu aondoke. Na mimi sina vyumba vya kumpa.
Hivyo hivyo mama, hujakosea.
Mjumbe.
Humu ndani hamna vyumba.
Mjumbe. Hiyo I like hiyo.
Umeipenda?
Hiyo I like.
Ah, na mimi nimekubali. Hapo umefika ndugu yangu.
Eh. Ninoge nsinoge, baridi tunaishi nayo. Oya. Ule heshimi mpaka dakika hii nishaielewa hii nyumba. Alafu siondo.
We mjumbe we. Mbona nyinyi mimi siwaelewi? I like sio hapa. Huko.
Mjumbe. Mimi nimemaliza.
Nakusikia ndugu yangu.
Taarabu nyingi hakuna. Oya. Kachukue mazagazaga makorokoro yote, yani mwanangu mimi napanga hapa nje. Mamjengo, mimi mlinzi niko nje.
Nasema hivi kaka, hakuna ndugu yangu.
Kisha
Mjumbe unajua unanichanganya. Mimi sipangishi mtu kama huyu mjumbe. Mjumbe mtu wako ondoka.
Oya mjumbe, kalete mazingira yote yani mwanangu. Mimi nishafika hapa.
Haina noma hiyo ila Huyo mlipaji mzuri.
Jikatae basi.
Sio kama
Kwani nini baba wewe eh? Wewe si ushamwona lala nje? Wewe kama umejitolea kwa sungusungu jamii, wewe lala hapo hapo kitu.
Mama, mama mwenye nyumba. Mama, mama mwenye nyumba. Mama, mama mwenye nyumba.
Wewe. Oya. Wewe vipi hapo? Vipi, mbona upo sehemu kama hii, jua kali? Una shida gani?
Mbona unanirusha mwanangu yani? Eh? Unanirusha yani, umekuta mtu amepoa, unakuja unapiga piga makelele, oya oya, vipi? Unanidai au?
Kwani kuna mtu yoyote unamsubiri hapa?
Oya wewe. Umezingua. Umezingua. Alafu unanitikisa. Unataka kupima upepo au sio? Oya sikia. Mimi sipendagi makelele yani. Sipendagi usumbufu, sipendagi usumbufu. Umemkuta mtu ametulia, pita na zako. Unamsumbua sumbua, oya oya oya. Oya vipi babu? Au shoga yake mama mwenye nyumba?
Alafu unaonekana unadharau sana. Na si dharau tu. Una maneno ya kejeli. Wewe ni nani?
Oya babu. Oya.
Mimi lazima nikuulize kwa sababu hapo umekuja ni mtaani. Kwa hiyo unapokuta wewe umekaa tu hapa lazima nijaji wewe ni nani na nifahamu kwamba umetoka nini hapa.
Yaani mpaka dakika hii mimi sijakuelewa.
Kuelewi. Na kama kitu chochote mundani kikipelea kikipungua, mimi nakujua ni wewe. Na hii michongo yote mnaifanya hapa mimi tayari nishaijua. Huyu toka bi mkubwa huyu kama mwenye nyumba unaita mtegere. Kwa kikipungua kitu chochote ndani na dili na nyinyi.
Mimi sitishiwi nyau unajua. Mimi sitishiwi nyau, sitishiwi nyau. Unakuja mbona unanibania pua vipi? Oya, ukiongea na mimi kaza sauti. Sawa? Wewe shoga yake mama mwenye nyumba eh. Mama mwenye nyumba eh. Oya vipi mbona mashoga zako analeta nzi tena hapa?
Okay, sawa. Mimi niko ndani.
Watoto wanijui hawa. Tasubiri. Nataka niwafungie kazi hawa, wataniheshimu humu ndani. Eh.
Hivi ndugu wangu, unafurahia kweli na haya mambo mamako anayoyafanya hapa mtaani?
Hamna shoga yangu, asifurahi nayo. Ila nitafanyaje? Si unajua mama yenyewe mdomo wake.
Sasa kama ufurahiwi nayo, kwa nini wewe huwezi ukakaa chini ukamwelekeza mama yako akaacha hivi vitu anavyovifanya?
Shoga yangu inaogopa mwenzio.
Unamuogopa nini mamako mzazi?
Mdomo wake hujui?
Wewe ndio kukaa chini sasa kumwambia mama, haya mambo unayofanya jamii yote inakushangaa wewe.
Wewe unasema kwa ukae naye. Mimi ndo namjua tabia zake, kwa mimi ndo nakaa naye ndani.
Ndio ukae chini umwambie kama binti yake. Atakuja kulogwa mama yako yule wewe, na atakuja kumloga yule yani alishakufa na keshazikwa, na kumponyesha hatapatikana. Mimi nakwambia udugu wangu, utakuja kubaki kuhangaika na dunia.
Mama, mama mwenye nyumba.
Mjinga yule.
Mama, mama mwenye nyumba.
Mimi nakuja unaondoka vipi shogangu?
Hamna mama, naenda kupumzika ndani kidogo.
Kwa hiyo mimi uji wangu mimi tu ndo nainuka. Msio ndo mlikuwa mnanidogoa hapa. Yaani wewe ole wako nisikia hapa mimi nisema hapa. Utanitambua mimi nani? Yule mlikuwa mnaongea nini na yule? Mbona kuna mama kainuka?
Mara kuna piga story tu.
We mpuuzi yenye mna stori gani na yule? We yule unajua fika mimi kama adui yangu. We unajua juzi tu umetoka kumchamba. Haya hapa mlichokaa chini mnachongea kitu gani?
Kitu za kawaida, katoka nje, katoka ndani kwake kanikuta mimi nimekaa hapa.
Yaani wewe kwanza usiniletee wazimu mwenzio. Mwenzako nikotoka jua nishavurugwa. Nishamchanganya mtu maana nimerudi na mkokoteni wake ule pale. Sio unanielewa? Sasa na wewe usitaki kunivuruga. Niambie sasa hivi.
Mbona nakuchimba nini na wewe?
Na kama nikisikia mmenisema wewe na ule mwenzio mbuzi mwenzio na kunyuka mingumi, unanijua.
Nifanye chochote
Chekeshaji ujue. Unanijua kama mwenyewe ujue chizi kama wewe. Afu sikiza mwanangu. Niambie basi mtoto wangu nikakwambia nini?
mama bwana.
Wewe niambie bwana.
Mbona piga story?
Ule nilichokuambia upika umepika? Au unataka tena kazi ule mimi kuniuni je kupika?
Mama ndo mboga iko jikoni.
Chizi wewe. Makwenda.
Kazi kupigana ngumi kwako sio swala, umejenga kitega uchumi kuleta msala.
Aha! Vipi ndugu yangu bwana?
Waalaikum.
Safi, mambo yasemaje bwana?
Safi, kwema.
Ah, heri.
Habari za pilika?
Ah, mimi namshukuru Mungu, labda wewe.
Wapi?
Hapa bwana, mimi hapa tena rafiki yangu nilienda kwa ndugu yangu mmoja hivi hivi ndo tena ndo narudi zangu nyumbani.
Kuna mpya?
Ah, kuna habari huko nilipotoka bwana, kwema kabisa. Sasa ndugu yangu, najua bwana, sisi watu wa kiume huwa tumeumbwa na koromelo. Hili hapa, umeona hili dude. Hili sisi ndio Mungu katuumba kwa sababu sisi ni watoto wa kiume. Hili linavumilia mambo na linaficha majambo. Lakini ndugu yangu wewe, hili jambo koromelo wewe unalo, lakini sasa moyo wa kuficha hauna.
Kuna mtusi mzee mwenzangu?
Siwezi kukutusi. Maana mtu mzima mwenzio bwana mtusi, unamwambia ukweli. Hivi wewe ndugu yangu, mimi wewe tumeongea vizuri kwako bwana. Kwanza kuhusu bwana masuala ya mwanao. Bwana mwanao bwana hivi bwana moja mbili tatu. Lakini wewe sasa ukayachukua ukayabeba ukapeleka kwa mwanao, maneno kibao, maneno lukuki kayaweka. Mengine umeongezea ya chumvi. Eh? Hivi kweli jamani, hii ndio inavyokuwa ndugu yangu?
Wewe kuja umeniletea kesi mimi. Lengo la kuniletea kesi nikae na mwanangu chini, nimfahamishe, si ndio hivyo?
Ndio.
Na mimi nimekaa na mwanangu chini, nimemfahamisha yale yote aliyoniambia, na hapo nilipomfahamisha hakuna nilichojaza chumvi na nimemtimua. Kwanza kama ukijua nimemtimua nyumbani. Na sijui yuko wapi. Na mengine yaliyotokea mengi tu sikwambii, lakini nimemtimua nyumbani, hayupo. Sijui yuko wapi.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sasa naona wewe baada ya kumtimua si uko kwako ndo kaja kwangu. Alipokuja pale nyumbani kwangu anakuja ananiletea bwana sijui na nini, mambo yake yale yale. Nikamwambia wewe sikiza, kumbe mimi wewe unijui. Wewe mimi unijui. Ngoja nikuonyeshe kama mimi nani. Umeona bwana? Hii atakuja tu basi nikamwambia ji. Mimi nimekaa China ndugu yangu. Sio China tu, mimi kwanza nimefanya mafunzo ya kijeshi.
Nimecheza JKT, nimecheza mgambo. Umeona bwana? Wanajeshi mimi nimeua watu 15.
Sasa wakati kipindi kile nakuletea kesi, ulikuwa wapi? Kumbe ulikuwa na uwezo wa kufanya vitu hivyo, lakini ukawa oh, mimi namuogopa yule mwanao, sio mimi sitaki, na ukanitimua kwako kwa kesi ya huyo huyo ambaye leo unaniambia umepiga. Ilikuwaje?
Mimi nikuogopea mkubwa mwenzangu. Eh? Yaani na ushahidi kabisa nakwambia meno mawili mbele ana. Alipokuja tu nikaruka kichwa. Sikumuuliza wallahi wa bilahi ninapokuambia. Wewe unanijua vizuri mnanisikia mimi. Chali tu. Niko na wewe ndo ndimu wewe. Basi nikaja nikamnyanyua nikamweka tena juu hapa. Nikamwambia wewe mimi unifahamu wewe. Uwe wenzio kwamba watu wafupi ndio walogundua ngazi ujue. Tena nimwambie hivyo hivyo wallahi wa bilahi nakwambia. Nimwambie watu wafupi ndio walogundua ngazi. Usinitetee masiala mimi. Wewe mchezo ni. Sasa kamwambie mwanao vizuri. Pale maji yalioingia kwa mjumbe yale maji mazito. Maji mazito kabisa.
Kama kweli umefanya hivyo, umenifurahisha.
Eh.
Na ndio unavyotakiwa ujumbe.
Au eh?
Mjomba, mimi nimekuja na tatizo.
Kivipi mjomba?
Muda wowote mjomba wako anakwenda kuumbuka.
Mjomba, mbona mjomba unazunguka zunguka mjomba? Yaani si bado hujaniweka sawa. Wewe mjomba, wewe mfunguka mjomba. Hebu nifungukie kwanza mjomba. Tatizo nini?
Nadhani unamfahamu mama mwenye nyumba yetu. Yule mama kuna siri nzito sana anaifahamu kuhusu mimi. Na hiyo siri na wasiwasi anaweza kwenda kuitangaza kwa watu.
Tena ni haya niliyokataa. Ndo haya. Na mimi mjomba nilishakwambia wewe mjomba, nilikuonya hapa. Mjomba nikakwambia mjomba, ukaniambia bwana mjomba mimi nataka nipange nyumba, nitafutie chumba. Eh? Mimi mjomba nikakuelekeza nenda kwa dalali fulani. Lakini wewe uko hata ukwenda. Wewe ukafanya mambo yako, ukachukua serikali yako cha kichwa mwenyewe ukakaa kwa nataka mjomba niambie nini bwana. Wewe ukaenda kupanga ile nyumba, ndio kaja kunifuata. Mjomba nimepata nyumba, nikwambia nyumba wapi ulopata? Ukanielekeza kwa bibi fulani. Nikakwambia ile nyumba sio nyumba ya kupanga mjomba. Mimi naijua vizuri na naijua fika kwa sababu ndo mjomba nafahamu. Kesi kila siku hapa ziishi nyumba ile. Yule mama mwenye nyumba ile ni hatari hatari hafai. Lakini wewe mjomba kunisikia, mjomba leo ndo haya yanatokea, unakuja tena hapa hapa mjomba. Na nilikwambia mjomba, haya wewe unatakaje sasa mjomba?
Mami naye unachana kama unachana mtoto wa bandia jamani. Mwili hivyo huu.
Wewe umeiona minywele yako? Nywele inanuka.
We koma we. Inanuka mimi nimeoza au? Mtu nywele hizi safi nimeziosha jana tu. Zinanuka na nini sasa? Nisikilize bwana, nataka kunisuka niambie bwana.
Yaani bora mambo hayo ungekuwa unanilipa. Mtu wenyewe nakusuka bure. Unataka uanze kubembelezwa.
Kwanza jamani kimami wewe. Kauvunja udugu muda sio mrefu. Nisikize vizuri. Nimekwambiaje wewe nisuke, sio kama nimekwambia nakukopa. Mwezi ule hujanilipa. Kama hujanilipa kata shilingi 500 yako. 9,500 yangu unipe. Sasa kwa hapa unanisuka labda unanisuka bure. Unanifaa unanidukumiza ndio maana unanichana kama mtoto wa bandia jamani. Ah bwana sijapenda bwana. Ah.
Haya.
Lakini mjomba, kwa lile jambo ambalo limetokea pale, hata kama ungekuwa ni wewe, sidhani kama ungekataa, kwa sababu nilivyosikia kwamba kodi ni shilingi 10,000 na shughuli ambazo mimi nazifanya nikaona kwangu mimi ni sahihi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi sitaki mjomba tuanze kulaumiana. Haya yote ndio yashatokea. Mimi ninachohitaji ni wewe kunisaidia mimi nyumba yako.
Mjomba, shida wewe unataka kitonga mteremko ndio shida yako wewe. Baada ya kukwambia 10,000 kama na hata sawa sawa. Shida unapenda hivi. Na ndio vijana wengi sasa hivi. Leo masala na kutokea unaniletea mimi sasa. Eh? Sawa mchuma janga ula na ndugu yake. Wewe unatakaje mjomba?
Na mimi mjomba nilikuwa nahitaji uende kwa yule mama.
Abo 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 abo. Ushaanza sasa. Mjomba. Ah. Mjomba hilo tatizo sasa mjomba. Hapo ndo kwenye tatizo mjomba. Yule mama jinsi ninavyomjua mimi jinsi alivyo, na yule wewe mjomba, wewe mbona kunitafutia mimi hapa? Hii tatizo mjomba, mimi siwezi kwa hilo.
Lakini mjomba, ukiachana na masuala ya kiserikali, wewe ni mjomba wangu. Kwa kuna kila sababu ya wewe kunisaidia mimi. Au nadhani mimi ni nani ambaye nitaweza kumwendea kumjulia shida zangu kama si wewe? Wewe ndio mjomba wangu ambaye umebakia.
Yaani wewe unataka kunijamii majaribu mjomba, na unajua kabisa mjomba, mama yako mimi alikuwa mdogo wangu, tena tulikuwa tunaishi vizuri bila kukwazana. Wewe mjomba, hilo unataka sasa liwe tatizo. Na wewe unachukua nafasi hii mimi kunihukumu. Sasa wewe mjomba ulikuwa unataka tufanyaje?
Mimi mjomba nilikuwa nahitaji wewe mtu yaani tumfikishe kweli kweli.
Basi ndo tatizo lako bwana. Hebu niache bwana. Hayo tufanye masuala ya kula. Nisikilize. Wewe maharage yashaiva bado?
Bado.
Ah, Nisikilize, kama maharage kiiva mpunga huu hapa mimi natoa. Kakoboe. Unatoa maharage, toa na nazi. Sio umenielewa? Mimi natoa mpunga. Bora hata ungebandika bamia mara 10. Tushakula saa hizi. Ah. So kwenda kitonga tena hapa.
We, sasa mimi na vipi tena?
Ushoga ushoga. Hujataka damu? Shoga yangu kuna mtaa unanisema. Una sio kujing'ata hivi. Ah! Kwa kweli mangapi damu?
Hamna.
Ah! Shoga yangu, nahisi kuna mtaa unanitafuta. Yaani hao wananisema mpaka najiumiza. Mbavu zao. Yaani ningekuwaona kiangu na mtume, yaani mimi napenda shari kuliko kula. Unajua sikiza nikwambie Chimami. Unajua kuna watu wengine unajua wanatafutaga ugomvi ujue sasa wananisema mimi nimewakosea nini? Mimi na imani mimi nasemwa, mimi nasemwa. Eh? Na wana chochote wanachonisema mimi hawaniwezi kwa lolote sasa nikwambie. Udugu, hizi nywele niache.
Kazi kupigana ngumi kwako sio swala, umejenga kitega uchumi kuleta msala, hata
Hata kesho asubuhi mtanimalizia. Maana ili zege nikiliacha ili litakauka. Si unajua simenti zenyewe mbovu.
We Bishubwele.
majirani wanatambua kwa maneno yako ya ovyo unasumbua, pa kujenga naleta utani unazodoa, kwa maneno yako ya ovyo unabomoa, hata majirani wanatambua kwa maneno yako ya ovyo unasumbua, pa kujenga naleta utani unazodoa, kwa maneno yako ya ovyo unabomoa.
Huyu tena.
Wewe dada vipi? Kwa hiyo umekaa huko kote. Huna kazi ya kufanya eh?
Kwani mfanyeje mama?
Sio nyama, mnyama mifupa. We mbinti we. Binti koma. Unijui sikujui. Sio unakaa huko mtaani kwenu muda wote mtaa mzima mnaenda unaniangalia mimi. Wewe mimi sikuogopi. Nitakunyosha hapa hapa. Mpuzi mkubwa wewe.
Mbona mama vipi umechanganyikiwa au?
We!
Mbona sikuelewi?
Tuma tuma tuma. Kwenda kupiga mipushapu mimi nimechanganyikiwa mimi.
Kizuri wanasema kikosi kasoro, nyumba pande moja ukivuka uchochoro, mjumbe wa nyumba kumi alishakuchoka, uwezo kuficha ukuni unaropoka. Mjumbe wa nyumba kumi alishakuchoka, uwezo kuficha ukuni unaropoka. Mama mwenye nyumba, mama, mama mwenye nyumba.
Bishubwele. Wewe Bishubwele. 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 Hapa hii kuna mtu hapa. Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Hey, mjomba huyo.
Shangazi huyo?
Karibu.
Ah, asante bwana. Huyu bwana mkubwa nimemkuta?
Ah, hayupo katoka.
Ah, okay. Ah, sasa na huyu mama mwenye nyumba yupo?
Katoka, ila kuna muda nimemsikia hapa na babwaja babwaja. Inaonekana katoka huyo, hayupo.
Ah, sawa. Sasa unajua huyu mama ana matatizo sana. Tena ana matatizo sio madogo. Yaani mpaka mimi nashindwa kushangaa huyu mambo anayoyafanya utu uzima ule. Yaani ni mtu ambaye utikiwa hakae sasa kupumzika, angalie maisha ni nini, lakini vitu anavyofanya ni vitu vya ajabu ajabu. Yaani mpaka nafika kipindi mimi najifikiria huyu sasa mimi nifanyeje? Eh? Yaani mimi nikiangalia katika daftari langu pale la kesikesi pale nyumbani nakuta zimejaa yeye tu Bishubwele na mwenye nyumba. Mara suka mfanya hivi, huyu suka mtukana, mara sasa vitu gani anavyofanya? Yaani nataka nionyeshe upande wangu wa pili ajue kwamba mimi ni mjumbe kweli.
Mjomba kafanya nini tena?
Yaani mfano wa kwanza ningeutoa kwake. Yaani huyu mambo anayoyafanya ni mazito. Yaani kila siku kesi yeye tu shangazi. Sikufichi ninavyokuambia. Sasa nilichokifuata hapa si kingine. Nilimfuata yeye. Na kama ningemkuta huyu Bishubwele, mimi nahisi mti ungeng'oka.
Haya mjomba.
Sasa basi akija mwambie kabisa alikuja ndugu mjumbe.
Hilo mjomba utanisamehe. Yaani kwa hapo mjomba wangu utanisamehe. Mimi nimfuatile mama mwenye nyumba yangu, nimwambie eti mwenyekiti sijui mjumbe kaja hapa si, wewe. Yule mama unamjua vizuri? Yaani atanichamba. Kwanza kichambo chenyewe atachonipa sasa hicho kichambo. Hii nyumba nitaiona chungu. Mama anachamba yule. Mama anaongea yule. Sijai kuona. Mjomba, malizaneni wenyewe kesi zenu. Hazinihusu. Niacheni jamani.
Sasa shangazi, uzito upo wapi hapa?
Mimi ni mjumbe. Wewe mtafute mwenyewe mmalizane wenyewe kesi zenu. Yule mama ninavyomjua ataniwashia moto wa kifua hapa mpaka nitashindwa kulala ndani mwangu.
Yaani haya ndio matatizo ya wanawake, wanashindwa kujiamini. Sawa, mimi naenda. Lakini mfikishie salamu. Hizi salamu naomba uzimfikishie hizi.
Inabidi tusubiri kwanza huyo basi amalize kabisa, tukitoka hapo tunani.
Wewe umekuja umeniletea kesi. Sawa. Kesi?
Haya sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa, nitamkataza mama.
Kizuli wanasema kikosi kasoro, nyumba pande moja ukivuka uchochoro, mjumba wa nyumba kumi alishakuchoka, huwezi kuficha uku.